Mara nyingi walokole tumekuwa wazuri kusema mema tu. Bwana asifiwe. Bwana ametenda, Bwana amefanya hivi. Na mara nyingi tunaweza kutoa impression ya kwamba hatuna matatizo. Haleluya. Lakini kuna watu wengi ambao wana shida, kuna shida zipo, huwezi ukazikwepa, ni real, ziko katika maisha. Na watu wote wanakutana na mambo ya kukwaza, mambo yaliyo na mkanganyiko wapo. Lakini unapopambana na shida hii, haijalishi wewe ni kijana, haijalishi wewe una nguvu, utata umewapata watu wote. Nikwambie, hata baadhi ya watumishi wa Mungu wanapitia changamoto zenye utata. Haleluya. Katika huduma hii nikiwa natembea huku na huku, nimekutana na watu wengi. Nimekutana na watu ambao wana shida. Na wakati mwingine unaweza ukadhani na huyu naye ndio. Watu wengi wanapitia changamoto kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao, kwenye maamuzi mbalimbali. Na haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi. Tumewakuta hata watu wengi watumishi wazuri wa Mungu, lakini kumbe wanapitia changamoto ambazo ni nzito, na mara nyingi tunakuja kushtuka tu kwamba fulani amefanya uamuzi huu. Jamani, na huyu naye. Hili hakuna aliye salama katika hili. Bwana asifiwe. Haleluya. Iwe ni unafanya huduma, wewe ni mwimbaji, wewe ni nini, hauko salama katika hili. Wote tunapitia katika changamoto. Biblia inasema duniani mnayo dhiki. Tuko katika dhiki. Kwa hiyo iwe ni kijana ana nguvu. Kuna watu wenye pesa nzuri tu. Unaweza kadhani kwamba watu wakiwa na pesa hawawezi kuwa na changamoto kwenye familia zao, lakini wanalia wengi tu. Wengi walevi tunaokutana nao huko ni walevi kwa sababu wana changamoto. Akirudi nyumbani ni moto, akienda huku kuna shida. Pesa anayo, majumba anayo, magari anayo. Sema amen. Haleluya. Mara nyingi tunapomwomba Mungu tunataka Bwana tusaidie tuwe na magari, tuwe na majumba, tuwe na hivi. Sio solution ya matatizo. Wako walio na hayo na wanalia sana mpaka leo. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu hicho cha Isaya, anasema hawa watu watazimia, lakini wale wanaomngoja Bwana, wale wanaomngoja Bwana ndio watakaopata nguvu mpya, alafu watapanda juu kama tai. Sema amen. Haleluya. Siri yao ni nini? Ni kumngoja Bwana, kuchukua muda wa kulikabidhi kwa Bwana. Bwana asifiwe. Unapokutana na jambo tata lolote, ni jambo tata, usichukue maamuzi. Rudi kwa Bwana, mngoje Bwana kwa saburi. Haleluya. Usichukue maamuzi hata kama unadhani. Mara nyingi akili zako zinaweza kukwambia okay, hiki ndio kizuri cha kufanya, lakini usichukue maamuzi, usizitegemee akili zako. Mngoje Bwana, rudi kwa Bwana, muulize Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 40 amelizungumzia jambo hili. 40 sura ya mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi, unaweza kaona hata Daudi pia alipitia changamoto. Alikutana na matatizo ambayo yalikuwa na utata kwake, asijue nini cha kufanya. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, nalimngoja Bwana, anasema mtumishi wa Mungu huyu, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Ule mstari wa tatu ambao naupenda sana kwenye huduma yangu ya uimbaji, anasema baada ya hapo akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa za Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Bwana asifiwe. Tunamuona Daudi, yeye mwenyewe hajatupa exactly ni nini alichokuwa anapitia, lakini anasema Mahali alipokuwa palikuwa na udongo wa kuteleza. Haleluya. Bwana asifiwe. Alipokuwa tatizo lake analinganisha kwamba na shimo na mahali ambapo kila akikanyaga hapa anateleza, kila akikanyaga anateleza. Kwa hiyo alikuwa kwenye tatizo ambalo hajui solution itatoka wapi. Lakini hatua yake aliyochukua ilikuwa ni hii, kama ya Yesu. Aliamua kumngoja Bwana kwa saburi. Aliamua ku cool down na kulipeleka hilo kwa Bwana. Sema a, kwa sababu kila ninapoona huku kuna utelezi, nikikanyaga hapa sioni sahihi, nikikanyaga hapa sioni kama pako sahihi, nikanyagie wapi sasa? Akasema nitaweka hili kwa Bwana. Sema amen. Na anasema mwenyewe nalimngoja Bwana kwa saburi. Sema saburi. Haleluya. Kuna viswahili vingine ambavyo wengi wetu hatuvitumiagi sana, si ndio? Lakini saburi imekuja yuko kwenye kusubiri. Maana yake Daudi hakukurupuka, aliamua kulipeleka kwa Bwana, alafu akapumzika, akasema Bwana, nasubiri kile ambacho nataka mimi nifanye. Sema amen. Alipomngoja Bwana kwa saburi, ndipo Bwana akamuinua. Ye mwenyewe anasema akatia miguu yangu mwambani, mahali ambapo siwezi kuteleza tena. Bwana asifiwe. Hilo unalopitia, unaona kila upande kuna utelezi. Mungu ana mwamba ambao anaweza akakuweka miguu yako na ukakanyaga hapo usiteleze. Haleluya. Mungu ana mwamba, jiwe ambalo ukikanyaga hutateleza tena. Daudi anasema akaniinua, akaniweka kwenye mwamba, akaziimarisha hatua zangu. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu kwanza alichukua muda wa kusubiri kwa Bwana. Aliliweka jambo hilo kwa Bwana. Bwana asifiwe. Kumngoja Bwana kunampa Mungu nafasi ya kukuonyesha nini cha kufanya. Unapokuwa katika hali ya joto la tatizo, uko katika tatizo hilo, hujui uanzie wapi. Ndani ya hiyo hali ukichukua maamuzi, unaweza usione vizuri ni kitu gani ambacho Mungu anataka ufanye. Lakini ukavuta pumzi, vuta pafu 2, 3, 4, 5 za pumzi, tulia, likabidhi kwa Bwana, mwambie Bwana kwamba hili naona lina utata, sijui pa kuanzia, sijui niende wapi, Baba nifanye nini? Alafu tulia kwa Bwana, be still, tulia kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ukifanya hivyo, ndio mahali ambapo lile wingu ambalo limeweka giza mbele yako litatoka, litatoka. Ninapenda watu ambao walishuhudia. Kuna mtu mmoja amesoma ile Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Anasema maombi yake ilikuwa ni kwamba macho ya mioyo yatiwe nuru. Bwana asifiwe. Wakati mwingine, wakati katika shida mbalimbali, unaweza ukajikuta hata macho yako unatembea kama kipofu, hujui uanzie wapi. Hivi nianzie wapi jamani? Ili nianzie wapi? Ukichukua maamuzi kama hayo, utakanyaga pa kuteleza, utadondoka. Lakini ukitulia mbele za Bwana, ukitulia mbele za Bwana, Bwana ataondoa lile wingu liloko mbele yako, alafu ataweka ndani yako wimbo mpya. Sema amen. Haleluya. Atakupa maamuzi mazuri, nini cha kufanya, nini uende. Ndicho ambacho Yesu alikifanya. Alitulia, akaandika chini, akafanya kama vile hajawasikiliza. Wakaendelea kumuuliza maswali, lakini kutoka kwenye connection hiyo Mungu akaachilia neno, akamwambia wewe, hawa watu wote wana matatizo hapa, wengine wana madhambi, hebu inuka waulize swali. Alipoibuka akauliza swali, aliye wa kwanza ambaye hana dhambi yoyote awe wa kwanza kumpiga mawe mama huyu. Na wote wakashtakiwa mioyoni mwao. Bwana asifiwe. Naikumbuka miaka kadhaa, mimi kwa jina langu naitwa Omari Ahmadi Saidi Abdalla, hilo ndilo jina langu. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya huko nilikotokea, si ndio? Bwana asifiwe. Nilikutana na mambo ya namna hii. Wakati mwingine unawekwa kwenye vikao, wazee wenye mvi Unaona kabisa na uchawi huko nje nje hapa, hawa watu wataniua. Kwa nini umeamua kuwa Mkristo? Wewe mtoto wa fulani kabisa kabisa kabisa. Maswali mengi mengi mengi, nikawekwa kwenye kiti moto. Na wakati mwingine, wakati huo ningali bado kijana mbichi kabisa, sijaona mambo mengi. Nilikumbuka neno la Bwana linasema ya kwamba ukishtakiwa mbele za watu usiulize ulize ni nini utakachosema, lakini Mungu, Roho Mtakatifu atawafunulia nini cha kusema wakati huo huo. Nikiwa bado kijana mdogo kabisa, wananiuliza maswali, mbona Isa bin Maryam, mbona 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 mbona, sina majibu. Lakini nakaa ndani ya Bwana, nasema Mungu nisaidie. Ndani ya sekunde kadhaa Mungu akiachilia neno, nikijibu hizo hoja zao, wote wananyamaza na wanasambaratika. Nililiona hilo. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kumbe Mungu wetu, ndio maana amesema kwenye Isaya, hachoki, hajaishiwa. Wewe ndio unaona kama vile hakuna mbinu ya kutoka katika hilo linalokukabili. Wewe ndio unaona hivyo. Lakini Mungu wetu hajachoka. Haleluya. Jamani, huyu si ndiye Mungu tunayemwabudu sisi? Mungu ambaye anajua mambo yote, Mungu aliye na maarifa yote, Mungu ambaye hajazimia, Mungu ambaye hahangaiki. Hakuna jambo gumu. Alisema katika kitabu cha Yeremia kwamba ni jambo gani lililo gumu ambalo linamshinda Mungu? Halipo. Bwana asifiwe. Lakini unaweza ukakaa sehemu ukalia, mimi sasa imekuwa hivi na hivi, Mungu ameniacha, kama walivyosema hawa watu. Mungu hajakuacha. Tulia ndani ya Bwana, mkabidhi Bwana hilo, na Mungu ataleta majawabu. Hata hilo unalopitia sio gumu kuliko ambalo wengine wamelipitia. Bwana asifiwe. Tulia ndani ya Bwana, wewe cool down. Hakikisha kwamba unamtafuta Bwana kwa saburi. Mwambie Bwana kwamba hili liko mbele yangu. Wakristo hatuendi kwa akili. Biblia inasema mkabidhi Bwana njia zako, wala usitegemee nini? Akili zako. Akili za watu hazikuumbwa kutoa majibu wakati kunapokuwa utata. Omari umesema nini? Bwana asifiwe. Akili, Mungu hakuumba akili za mtu kutoa majibu ya maamuzi wakati wa utata. Lipokee hilo. Yawezekana Mungu atatupa nafasi nyingine ya kuelezea kuhusu eneo hili. Bwana asifiwe. Lakini Biblia yetu imetuambia mtumaini Bwana wala usizitegemee nini? Akili. Watu wengi tumelia kwa sababu ya kutegemea akili. Haleluya. Akili. Kwanza ngoja kwanza nimuone. Yule kaka kwanza mwenyewe. Kwanza ni mwimbaji mzuri kwayani, si wapondi wanakwaya. Sema amen. Alafu ana elimu, ana kazi, anampenda Mungu, anafanya nini? Mi naona huyu ndio anafaa. Nani alikwambia hivyo? Sema amen. Halo. Mara nyingi waga nawaambia watu pale kanisani kwetu, hata mimi Omari hivi nilivyo hapa, sifai kuwa mume wa kila mtu kanisani. Kuna watu ambao akiolewa na mimi atajuta kwa nini aliolewa na mimi. Hivi nimejisemea vibaya, nimejipaka matope. Haleluya. Siwezi kuumbwa nikawa multipurpose, nikafiti kwa kila mwanamke. Bwana asifiwe. Wala hakuna mwanamke ambaye anafaa kuwa mke wa kila mtu, hata kama ananena kwa lugha. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wako wengine ambao hawafanani na wewe, utasumbuka, mtajikuta kwamba mko tofauti kabisa. View yako siko kwenye ndoa sasa, na wewe na yeye ni vitu viwili tofauti. Unapenda watu wa aina hii, yeye yuko tofauti na hivyo. Wewe ungependa watu wa kusema sema sana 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 sana, yeye ni mtu mpole. Wakati mwingine utaanza kujuta. Bwana asifiwe. Lakini watu wanapoibuka na akili tu, akili. Namuona yuko hivi, namuona, akili zinakuambia. Unaenda kwa shangazi yako, shangazi yako naye anakuambia hivyo hivyo kabisa, unataka kupoteza wakati, hiyo ni bahati yako. Matokeo yake unajichomeka na baadaye kilio kinaingia. Ukirudi kwa huyo shangazi, shangazi si ulisema ananenaga kwa lugha huyu? Bwana asifiwe. Haleluya. Unapokutana na jambo ambalo lina utata, usitegemee akili. Rudi kwa Bwana, mkabidhi Bwana njia zako.
Sema amen. Rudi kwa Bwana. Tulia kwa Bwana. Bwana amekuja Asumani, amekuja na Francis. Wote wanafaa, wote wako vizuri. Ni yupi unayemwona mzuri? Mimi akili zangu zilikuwa naniambia huyu, lakini umeniambia nisitegemee akili zangu. Natulia kwako na ngoja kwa saburi. Niambie ni nani unayemtaka. Sema amen. Na uwe tayari kukubaliana na kile Bwana alichokiamua. Haleluya. Katika maamuzi yote, miaka kadhaa, miaka miwili mitatu iliyopita, mchungaji wangu Ayubu Enoch Nsanzi alienda masomoni. Nikabaki kama mzee wa kanisa, nikawa nachunga kanisa kwa muda wa miaka miwili. Nakupa tu ushuhuda wa kweli. Lakini kitu kimoja ambacho Mungu alikifanya katika kipindi hicho. Sasa mimi ni mwalimu, Bwana asifiwe, mwalimu tu wa sekondari na mambo mengine. Nilikuwa na kazi yangu wakati wanafanya kazi pale Efata sekondari, Efata seminari pale. Lakini Mungu alichokifanya, kitu cha kwanza, ile nimekubali kubaki na mzigo huo, ndani ya miezi miwili kukatokea crisis pale kazini. Na wakaamua kupunguza. Mnajua wote ambao mnaenda mnapitiaga Mwenge kule, mtakuta hata ile benki imefungwa, si ndio? Bwana asifiwe. Ni kipindi hicho hicho benki imefungwa, shule haiendeshi, nini nini, bodi ya shule ikasema tukithubutu kuwatoa hawa watu kwa nguvu nguvu watatushtaki. Hebu tuangalie nani ambaye mkataba wake unafika mwishoni mwishoni, akifika tusimrudishe tena. Bahati mbaya Omari akawa katika orodha hiyo. Nikaambiwa we are very sorry, kuna hiki na kile, kuna hiki na hiki, kazi ikaisha. Nimeachwa na kanisa alafu na kazi imeisha. Bwana asifiwe. Nikaanza kuwinda sasa kazi. Nitafute kazi, nitapata kazi wapi? Nikaanza kupokea simu, zingine zinatoka Kigoma, zingine zinatoka Morogoro, zingine zinatoka, mwalimu tulisikia wewe mwalimu mzuri katika 1 2 3 4 5, tunakutaka. Na milango yote ikafunguka, lakini mbali na Dar es Salaam hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwisho kukawa mambo mawili. Ama nimwambie Ayubu, hey, mimi sina kazi, rudi ukasimamie kanisa lako. Mimi nitakula nini na watoto wangu? Naenda sehemu hii. Lakini mbingu zikaniambia hiyo ndio kazi yako, fanya hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Kina mama fulani pale kanisani kwetu wakaamua kufanya project ya maombi kwa Mungu. Wanaomba, Baba mpe Omari kazi, Baba mpe Omari kazi, Baba mpe Omari kazi. Haleluya. Mmoja akaja akaonywa usingizini kwa ukali, nimekukataza usimwombee Omari apate kazi, sitaki. Wewe unajua akipata kazi ili kanisa litabaki vipi? Akaja akaniambia, nimeonywa nisikuombee. Umeonywa na Bwana usiniombee. Sasa mimi nitakula nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa naomba nipungie mkono. Nimekuja kusema na wewe ili tushirikishane, alafu tutaomba kwa ajili ya eneo hilo. Baadaye siku nyingine akapita pale akakuta kuna wageni wengi wamekuja kwangu, wamejaa pale. Hivyo Omari anawalishaga nini hawa wageni na hana kazi? Akaingia tena kwenye maombi, tena akaonywa, wewe si nilikukataza usimwombee Omari? Haleluya. Mwisho nimwambia, wewe usiende kugombana na Mungu, Mungu amekataa nisipate kazi. Kamwambie Mungu wa kwamba sasa fungua milango, huyu mtu ataishi vipi? Bwana asifiwe. Na namshukuru Mungu kwamba Mungu alinisaidia nikaishi hivyo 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 hivyo. Tena wakati kipindi kigumu katika hicho, tulikuwa tumeacha kuzaa kwa miaka kadhaa hivi. Mtoto wetu wa mwisho alikuwa amezaliwa mwaka 2010. Tuna miaka mingi hatujazaa. Lakini kipindi hicho sina kazi, ndio ule mdada wangu mzuri ananiambia, unaona, ninaona kama huku tumboni kumedumbukia mtoto. Nikamwambia, wewe mama, miaka yote niko na kazi, huo mtoto hakudumbukia humo tumboni. Leo unaamua kwa nini mimi nimetaka jamani? Sema Mungu wangu. Haleluya. Lakini katika kipindi hicho hicho tukaenda hivyo, mtoto akakua, mtoto akakua, akakua tumboni. Mpaka ikafika wakati wa kuzaliwa kwa mtoto huyo. Nikwambie, siku mtoto anataka kuja, kwanza nilimwambia yule mama, nikamwambia, mama, nakuambia wewe ni mkongwe katika hii game. Maana sisi tuna watoto, tulikuwa na watoto watano wakati huo. Sasa huyo aliyekuwa anakuja wa sita, nikamwambia hii game Wewe ni mkongwe. Sasa nakwambia, ukiona tu dalili hiyo mtoto anakuwa anapiga hodi hodi nakuja hodi nakuja, uniambie mapema, iwe mchana mchana, ili tupande daladala nikupeleke Mwananyamala. Bwana asifiwe. Tunataniana hivyo hivyo tu. Lakini ilipofika siku ya siku, tumekula usiku huo, tumekula, tumefurahi, tumekaa, tumekaa, tumekaa. Kama saa 5 za usiku hivi tuko Bunju. Ndio ananiambia, hey, baba, mtoto amepiga hodi. Anasema anataka kuja. We mama, si nilikwambia useme mchana, saa hizi tutaenda wapi? Bwana asifiwe. Kushote ni story. Nikamwambia, ngoja twende. Rafiki yangu Shadrack, si mnamjua Shadrack? Mke wake ni nesi. Nikamwambia, mimi hatuendi hivyo. Ngoja kwanza twende kwa nesi nikamuulize nesi. Tunaweza kusubiri subiri ili asubuhi asubuhi tupande daladala. Tukaenda kwa nesi yule. Nesi akafanya utafiti wake, anarudi pale, wewe mtumishi wa Mungu, huyu mtu umemweka hapa kwa nini? Yaani ukichelewa anafyatulia hapo hapo barabarani. Tuko saa 7 ya usiku. Niliingia hapo mfukoni na shilingi 50,000. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu ana njia zake. Nifupishe hii maana lengo langu haliko kwenye story yenyewe. Lakini tulipofika Mungu alitusaidia akatusaidia mpaka tuna mtoto sasa. Bwana asifiwe. Lakini historia yangu inataka kusema nini? Baadaye nilifika wakati Ayubu akarudi, nikapewa nafasi sasa ya naweza nikatafuta kazi. Nikaanza kuandika mabarua sasa. Barua, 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 barua. Siku moja niko sehemu fulani naandika barua. Mtu mmoja pale pale nikiwa kwenye ile stationery, mwalimu mmoja akaja pale akachungulia, akaona barua yangu inakuwa typed pale, akajua mimi ni mwalimu wa kitu fulani. Leo sitajitangaza, siku nyingine. Bwana asifiwe. Akasema mwalimu wa namna hii anatafutwa sana kwenye shule yetu. Sikusikia. Baadaye nikarudi. Nilienda kutafuta hizo kazi sikuzipata. Niliporudi siku nyingine kwenye stationery ile akaniambia wale walimu walifika hapa walikutafuta, wanasema wanakutaka sana. Wananitaka. Nikasema haleluya, Mungu amefungua mlango. Bwana asifiwe. Nikaandika barua ile, nimerudi nyumbani usiku ule nikamwomba Bwana, nikasema Bwana, mimi ulishanifundisha nisikurupuke. Hata kama nina njaa, hata kama sina kazi, niambie kazi hii ni ya kwako, ni sahihi kwangu. Sema amen. Haleluya. Ndio maana nimesema unaweza kuwa na njaa yote, lakini Mungu amekulinda. Usikurupuke kwa sababu ya kitu ambacho kimejitokeza wakati huo huo. Haleluya. Usiku huo nikaona nimeenda kwenye ile shule. Mungu akaniongoza nenda, nikaenda, ninakaribia ile shule kwenye ndoto. Wakatokea mbwa wawili upande huu na upande huu. Wakaanza kubweka. Wo, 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 wo. Nikarudi. Nikirudi na wao wanarudi. Nikipiga hatua tena, wo, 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 wo. Narudi. Kila nikijaribu kwenda, mwisho nikapewa ufahamu wa kuelewa kwamba hawa wametumwa kunizuia nisiende kwenye shule ile. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka nina njaa kama ulivyo na tatizo leo. Si umekuwa ukimuomba Mungu, unataka akupe mme, unataka akupe mke, unataka akupe kazi, unataka nini? Lakini hayo mambo hatuendi kichwa kichwa. Sema amen. Nilipogundua kwamba Mungu amenikataza nisiende kule, nafupisha, nikaahirisha hilo, nikaacha. Sasa nikarudi kwa Bwana. Bwana, sasa nitapata vipi kazi? Haleluya. Nifupishe. Ilifika siku mtu alikuja nyumbani kwangu ananiambia njoo twende huku. Nilipewa kazi ya bila interview. Bwana asifiwe. Kwa namna ya kipekee kabisa Mungu akanifungulia milango. Njoo. Nilifika pale watu wanasema kwenye shule hii watu hawapataki kazi kirahisi rahisi, lakini ifika pale unaitwa nani? Omari. Kuna 1 2 3 4 5 6. Kazi hii na laptop hii utakuwa unafanyia nao kazi na vingine hivi, na maisha yanaendelea. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu nilichukua muda wa kumngoja Bwana. Sasa wewe, Bwana amenipa neno hili. Yawezekana nimechukua muda wako wa kutosha. Nitakwenda kuomba Mungu kwa ajili yako. Lakini katika yote unayopitia, na yawezekana ulishafanya makosa. Hivi ninavyosema, Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba matatizo niliyo nayo leo yanatokana na kwamba nilikurupuka katika maamuzi yangu. Wala usivunjike moyo, sema amen. Haleluya. Bado procedure ni ile ile.
Hapo ulipo usichukue maamuzi mabaya. Kuna watu ambao wengine wanaingia kwenye matatizo mara mbili, double double. Mtu amechukua maamuzi mabaya akaingia kwenye uzinzi, baadaye akagundua ni mjamzito. Sasa kuna mambo mawili, atoe mtoto ili aonekane yeye ni mtakatifu kanisani, au akubali hiyo mimba iendelee kuonekana na atengwe. Anachukua maamuzi mengine, ndio anaendelea kujifunga zaidi kwenye matatizo. Wako waliofanya matatizo wakaingia, wakakurupuka, wakaingia kwenye ndoa. Leo wanagundua sasa haya mambo hayako vizuri. Wanaanza kujipa faraja, wanasema kwanza huyo hata hatujafunga naye ndoa, kwanza hata hakutoka kwa Bwana, anataka kuachana naye. Ukikurupuka na hapo utafanya mistake ya pili na utaingia kwenye matatizo tena. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema katika Zaburi ya 15, utakuwa ni mstari wetu wa mwisho kusoma. Zaburi ya 15 mstari wa 4. Hata kama umepitia kwenye shida, hata kama leo uko kwenye mambo ambayo yana maswali kwako, hujui uanzie wapi, bado nakurudisha pale pale. Cool down, rudi kwa Bwana, tafuta msaada wa Bwana. Zaburi ya 15 mstari wa 4. Mimi nitaisoma hiyo Zaburi kuanzia mwanzo, lakini nalenga mstari wa 4 ile B. Biblia inasema mtunga Zaburi, mwimbaji mzuri huyu aliyekuwa anatungaga nyimbo nzuri, natamani sana, sijui kama nimefikia au nitafikia, sijui. Lakini anasema hivi kwenye Zaburi ya 15, wimbo wake huu, anasema: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya. Mstari wa 4, machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Kipengele ninachokifuata ni hiki. Anasema ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Ingawa ameapa kwa hasara yake, habadili maneno yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwamba mtu huyu atakayekaa kwenye maskani ya Bwana, ikiwa huko nyuma aliwahi kuchukua hatua akaapa, na leo amediscover kwamba alivyoapa ameapa kwa hasara, hazibadili mawazo yake. Bwana asifiwe. Nimekutana na watu wengi ambao wanatoa visingizio, nilikuwa ni na hivi na hivi na vile na vile, kwa hiyo nimeamua sasa hivi. Ulishaapa, ulijifunga, usibadili. Sasa usibadili ndio iweje? Rudi tena kwa Bwana. Mtafute Bwana, muambie Bwana, Bwana, nilifanya kosa la kwanza nikakurupuka, na leo niko kwenye kamba za mauti. Haleluya. Mwimbaji anasema mara nyingi kwamba kamba za kuzimu ziliponizunguka pande zote, nilimlalamikia Mungu wangu naye akaniokoa. Leo umefungwa kwenye kamba. Maamuzi uliyochukua leo unayajutia. Usichukue maamuzi mengine ya kukurupuka. Sasa nasema na watu ambao Bwana amenipa. Kuna watu ambao mbele yao, this is my message. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi tunavyosema wana mambo yaliyoko mbele yao, wana maamuzi ambayo yana utata. Mimi namwamini Mungu katika utumishi huu. Ningekuwa na masomo mengine mengi tu mazuri ambayo ningeleta hapa, lakini nimejifunza kumtii Bwana sauti yake. Aliponipa hii nilielewa. Kuna watu wako hapa ambao mbele yao wana utata, wana maswali. Tunawaona wanatembea hapa, lakini wana mambo ambayo yako mbele yao yana utata, hawajui waanzie ipi na waende wapi, hawajui. Na Mungu amenipa ili niwaonye kwamba mbele yao uamuzi ambao walikuwa nafikiria kuufanya kwamba ni muhimu una matatizo mbele yao. Sema amen. Haleluya. Bwana amekuja kunionya, amekuja niwaonye kwamba kuna watu ambao mbele yao wana maamuzi ambao wamepanga kuyafanya, na akili zao zinawapa credit ya kwamba hii ndio sawa, hii ndio sawa, hii ndio sawa. Bwana anawataka warudi tena wainamishe vichwa vyao. Sema amen. Inama tena ufikirie upya. Mtafute Bwana.
Bwana akupe njia iliyo sahihi, usizitumie akili zako. Na mimi nitakwenda kuomba pamoja na wewe ili kwamba Mungu akusaidie. Ndio maombi yangu nitakayokuomba, ili kwamba Mungu akusaidie maamuzi magumu ambayo yako mbele yako, ukachukue maamuzi yaliyo sahihi. Jifunze kwa Yesu, usikurupuke. Tulia kwanza, mtafute Bwana, tafuta mapenzi ya Bwana, usiende haraka haraka. Haraka haina baraka. Bwana asifiwe. Na nitakwenda kuomba na wewe, maana Bwana amenituma kama mjumbe wake ili nikuombee katika eneo hilo. Lakini Bwana amenituma niseme na wewe ambaye maamuzi uliochukua leo unayajutia na umeanza kuplani jinsi gani utajichomoza katika hilo, lakini mpango wa kuchomoka kwako nao hauko sahihi. Unajiandaa kuchomoka kwa namna fulani ambayo mbele yako pia ina hatari yake. Tulia kwa Bwana. Haleluya. Tulia kwa Bwana. Mngoje Bwana. Tafuta mapenzi ya Bwana ni yapi katika hili. Tunapitia wote katika mazingira namna hiyo, lakini siri yetu kwa Bwana ni kumngoja Bwana, na alimngoja Bwana kwa saburi, na atakuinua, atakutoa katika hilo udongo wa utelezi ambao unateleza ndani yake. Bwana asifiwe. Naomba ulipokee ili kwa limetoka kwa Bwana kwa ajili yako purposely kabisa. Maana una maamuzi ambayo unayaona yako mbele yako na umepanga. Mimi naongea na wewe tu. Mimi si ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kazi yangu ni kusema, waambie watu. Na maadamu Mungu amenipa kusema, nasema hivyo hivyo. Maamuzi yaliyoko mbele yako yanakuhitaji uandike chini. Ufanye kama alivyofanya Habakuki. Anasema kwenye kitabu cha Habakuki 2, nimesema sitasoma tena mstari mwingine. Anasema nitasimama juu ya mnara nione atakaloniambia kwa habari ya kulalamika kwangu. Na Bwana akamwambia, haya uyaonayo yaandike kwenye vibao vya mawe. Bwana asifiwe. Rudi kwa Bwana, simama kwenye mnara wa Bwana, umtafute Bwana anasema nini kwa ajili yako kwa hilo lililoko mbele yako, ili utakapochukua maamuzi yakawe maamuzi